Young Dee yuko Marekani na anakula bata kama lote wanasema, lakini hili sio bata tu, hata kwenye masuala yake ya muziki naona kidogo yuko serious kidogo, kwa sababu amejaribu kushare baadhi ya moments mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa ameenda kwenye vituo vya radio. Hii inamaanisha anafanya media tour, lakini vile vile inaonekana yuko na role na wasanii mbalimbali ambao by the way ni wakubwa wengine kutoka pale pale Marekani. So unaweza kaona hii ni sio move ya kitoto mzee, ni move kubwa sana.
Na kwa ninavyoona mimi sidhani kama anaweza akarejea mapema nyumbani huu mwaka huu, sidhani.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Sasa kitu ambacho naweza kusema amebahatika, ameweza kushare mwenyewe kupitia Instagram yake picha aliyoipiga baada ya kukutana na Wale. Unajua Wale ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kutoka Marekani, lakini huyu jamaa ana asili ya Nigeria.
Wale. Yeah, kabisa. Nigeria.
Umeona eh? Ila ni amezaliwa Marekani na nini, na life yake imekuwa huko. Na amefanya kazi na lebo kubwa sana kama Maybach, lebo ya Rick Ross.
Yeah. Yeah, Rick Ross, yeah.
Yeah, akafanya kazi na Warner Bros, Atlantic, Interscope na lebo zingine kubwa sana. Umeona eh? So unaweza kuona pengine tunavyomtaja Wale, kwa wale wasiomfahamu, msanii mkubwa sana.
Ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa na pia mwenye connection nyingi.
Yeah.
Yeah.
Album ambayo ilimpa umaarufu zaidi utakumbuka kwenye wimbo wa Ambition, akiwa yeye pamoja na Rick Ross na Meek Mill, ulikuwa ni wimbo mkubwa sana Afrika, wengi waliofahamu.
Yeah, kabisa.
Lakini kashafanya nyimbo na Rihanna, unaelewa zile.
Yeah, kabisa.
Yeah, so unaweza kaona Wale sio msanii mdogo, na Young Dee kukutana naye tunaamini pengine kuna something imetokea. Yeye mwenyewe ameweza kuandika kupitia Instagram yake, anasema thanks bro for your support na nini. So unaweza kuona pengine kuna something ambayo imefanyika between Wale na Young Dar es Salaam ama Paka Rapper.
Yeah, mimi nimpongeze Young Dee kwa sababu unajua kama msanii unakwenda nchi kama Marekani, alafu mwisho wa siku unafanya kazi, una meet na watu kama hao wakubwa. Nadhani aitumie hii nafasi sasa, yani sio kuishia kupiga picha na kuonyesha kwamba pengine amewaona mastaa wakubwa Marekani hivyo wana role pamoja.
Yeah.
Aitumie nafasi kama hii kujikuza kimziki, kufanya kazi, lakini pia kujipa connection kubwa. Isiwe tu kwamba nimeenda Marekani, nimekula bata, nimepiga picha na mastaa wakubwa, alafu mwisho wa siku nakuja nyumbani kazi hatuoni. By the way, sana kampuni Dream City.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri kwake pia kuikuza kampuni yake kupitia hizi tu ambazo anafanya Marekani.
Yeah, true that. So pengine mwana SNS unalitazamaje hili, unaonaje battle la Young Dee ambalo linaendelea huko state? Share kwenye sehemu ya comments and then usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.
Wewe unaonaje?
Naona fresh tu mwanangu, naona kama gazeti limekuwa la Kichina.
Huwezi kusoma.